Ile panga ataweka record aliuzia nani kwanza. Pili, hauna kazi kutembea na panga katika mji. Panga litumie nyumbani, ikizidi sana lile shamba ambalo kwamba liko chini pale nyumbani. Sheria ambayo kwamba tutakayotumia ni Public Nuisance Act ya Mombasa, and we will make it and turn it ya kwa ukibeba panga ni sawa umebeba bunduki katika hii Mombasa. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Mambo ya kutuambia ya kwa sijui vijana wanabeba mapanga, ukishikwa na panga hatia yako ni kama umeshikwa na bunduki. Hapo tuelewane mpaka hapo, sio? Kisha tukitoka hapa tunaenda katika ile rehab center ya NACADA. Hapa Jela Baridi kuna mpangilio, tutaweka center ya methadone ili vijana wetu ambao kwamba wenye kujibwenga, kujidunga masindano, ni lazima tukumbuke, tukatae, tukubali, iwe itakavyokuwa. Hawa vijana ni ndugu zetu, hawa vijana wameharibika wakiwa na sisi, hawa vijana ni watoto wetu, na ni lazima tuangalie njia ya kuweza kuwanasua. Ikiwa kila mmoja atasema ya kwa hamtambui kijana kwa sababu ameingia katika mambo ya madawa ya kulevya, tungeanza kuhakikisha ya kwa asiingie kwanza. Kwa hivyo ile methadone center itakuwa pale Jela Baridi, na tumepanga na Jela Baridi watu wa prison, ili wale ambao kwamba watakuwa wameshikwa waanze kupata matibabu wakiwa katika Jela Baridi, na baada hapo wale wengine ambao kwamba wanatumia ile injection waache mambo ya injection, wapate ile methadone, wapate treatment ile ambayo kwamba yenye kufaa. Tumeelewana mpaka hapo? Na mengine mengi tutaweza kuyazungumza tukiwa pale sehemu ya, najua tukitoka hapa tunaenda government chemist. There's something else, Waziri, that we will be proposing. Kule nje inaonekana na inaonesha, kwa sababu kila mmoja ukimsikia anasema ya kuwa sijui vijana wanashika mapanga kwa sababu ya mambo ya brown sugar, sijui bangi, sijui nini. Truth of the matter, kuna madawa ambazo kwamba chemist zetu zinauza na nyote mwajua hapa. License ya mtu mwenye chemist katika Mombasa, kuna dawa fulani, ile leseni yetu ya trade license itabadilisha na kusema ya kwa wewe uza dawa zote, Panadoli, uza dawa za malaria, uza dawa za sukari, lakini kama ni dawa za wandawazimu, Rohypnol, na dawa zile nyingine ambazo kwamba vijana wanazitumia mdomo unageuka rangi kuwa blue na green, wewe ukishikwa chemist yako unauza dawa hizo ni sawasawa na umeuza madawa ya kulevya. Dawa hizo zipatikane katika sipitali peke yake, sipitali ambazo kwamba zinajulikana. It is the only way we can be able to control this. Vijana hapa wakitoka, akipata chemist ya karibu, chemist hata haijali ya kuwa kuna karatasi ya daktari ama hakuna karatasi ya daktari, wanapatiwa vijana hii nini. Ni afadhali tuseme dawa hizi zile ambazo kwamba vijana wetu wanatumia kwa sababu zinapatikana kwa urahisi, dawa shilingi sijui 20, 50, kijana anajiona ya kwa yeye hakuna kama yeye ni Superman, amekuwa Spiderman, amekuwa kila kitu yeye mmoja. Kijana anataka kuwa malaika, hataki kuoga, hataki kwenda choo, hataki kula, hataki kunywa maji. Hizo dawa tutahakikisha leseni yetu will be very clear. License to be able to operate a pharmacy is subject to you not selling this and this product. Kesi baadaye, kama mtatupeleka kotini, tutapambana kotini hawa ambao kwamba wenye hizi chemist. And if we are going to do, and we will be working with you, Waziri, we'll be doing random checks katika hizi pharmacy. Tukiingia katika pharmacy, wewe ambaye kwamba uko pale, kwanza mambo matatu. Wewe ambaye kwamba unaiuza, wewe ambaye kwamba director ama ni shareholder wa ile chemist, na wewe ambaye kwamba umemkodishia yule chemist ile nyumba, nyote mtakuwa na hatia ya kuweza kueleza. Na nikimalizia, kuna jambo ni lazima tulipeane kongole. Kwa muda mrefu watu wa Mombasa, baadhi kati ya wale ambao kwamba katika sehemu nyingine katika hii Kenya, tumeteseka sana na mambo ya vitambulisho na mambo ya passport. Mimi nitakupatia mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi leo Mwenyezi Mungu amenibariki kwa uwezo wenu nyinyi na dua zenu na kura zenu. Mimi leo ni gavana wa Mombasa.
Kitambulisho changu mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir nilikipata Kibera Nairobi, kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi Nairobi kabla sijaanza kuingia katika mambo ya siasa. Kwa nini ana ambaye kwamba anafanya hapa, yuko hapa, yuaishi hapa na ni Mkenya ashindwe kupata kitambulisho katika maeneo haya? Ni lipi ambalo kwamba lamsimamisha? Kando ya kuwa kulikuwa na sheria, na nashindwa mimi. Nashindwa. Unaweza kufanya siasa ambayo kwamba itakuwa ni siasa yenye mwelekeo, lakini siasa ya kugandamiza wengine, yani wewe uko radhi, unahofia ya kwa hesabu zikifika mwaka 2027 wengine pia idadi zao zitakuwa ni nyingi, kwa sababu kwa muda wa miaka mingi kuna wengine walikuwa ni Wakenya zaidi kuliko wengine. Narejelea tena, wengine ukiona wanaongea ya kwa hawataki vitambulisho vitolewe bila sheria mara mbili. Haiwezekani ya kwa sheria ya huku, sheria ya Northeastern, sheria ambayo kwamba ni Lamu, ya Kwale, ya Kilifi iwe ni nyingine na sheria ambayo kwamba ni masehemu nyingine. Sote ni Wakenya, sio? Ile ushuru mimi nalipa nikiwa natumia petroli ni ushuru ile ile mwingine anatumia akiwa anatumia petroli. Ushuru ninaotumia mimi nikinunua mkate ndio ushuru ule ule. Kwa nini sheria iwe ambayo kwamba itakuwa huku kwetu ni nzito zaidi? Na kuweza kupunguza hii pressure, serikali ya kaunti tutashirikiana na wizara na tutazunguka, sio wiki hii, hiyo wiki nyingine inayokuja, tutazunguka wodi zote 30. Mimi mwenyewe nitaingia wodi zote 30. Mombasa.